Muda wake ndio huu hapa, na tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu pia, Peter Mshana. Mambo? Bwana Yesu asifiwe. Sogea kwenye mic.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwani watumishi mnajibu hata mambo?
Yeah, tunajibu mambo. Yeah.
Aha, okay, nikajua tukiwa kule ni Bwana Yesu asifiwe peke yake.
No, tunajibu mambo.
Heri kwa sikukuu ya Christmas.
Tunamshukuru Mungu. Kwetu sisi Yesu amezaliwa na ni baraka. Christmas imekuwa ni baraka, safari hii imekuwa ni baraka kubwa kwa sababu imekuja wakati ambao ni kama watu wamejiandaa na Christmas, na unaona watu jinsi ambavyo wanaipokea kipekee, hasa kwetu sisi kwenye huu mwili wa Kristo imepokelewa kwa shangwe kubwa sana.
Kwa nini?
Kwa hiyo naamini kuanzia majira ya kesho watu watashuhudia mambo mengi sana kwenye Christmas ya safari hii. Familia zinakusanyika kumshukuru Mungu, lakini hata sisi pia, hata kwangu pia imekuwa ni baraka. Nimemwona Mungu na imekuwa ni ajabu sana. Christmas yangu nimeanza leo nikiwa Crown Media.
Aha, hiyo ni ajabu ama ni heri?
Yes. Ni heri na baraka.
Aha.
Yes.
Kwa nini wasanii wengi wa nyimbo za Injili wanapenda kutumia majina yao halisi tofauti na wasanii labda wa muziki wa kidunia? Kama anaitwa sijui nani ataweka vitu fulani hivi.
Gospel ni inazungumzia uhalisia sana. Unaweza ukatumia jina lingine, lakini watu wanakuelewa sana ukiwa kwenye identity ambayo Mungu amekupa. Sisi tunaamini sana kwenye uhalisia wa mtu kwenye gospel, na muziki wote ni sanaa, muziki wowote kwa ujumla ni sanaa, lakini kwenye gospel inaenda beyond, sio sanaa sasa, ni mambo ya kiroho.
Ni sanaa ambayo iko na upako.
Yes, una involve spirituality ambayo sasa inamhitaji mtu yeye pekee au huyo muhusika aende na uhalisia huo.
Okay. Lakini sikuna majina labda kwenye Biblia anaweza akajiita labda wewe baada ya kujiita Mshana ukajiita Nuhu.
Yes. Yes. Inawezekana. Kwa mfano, kwa sababu majina yote yana maana, mtu akiitwa Nuhu, tunaangalia na historia ya Nuhu ilikuwaje.
Sasa ukiwauliza wasanii wa kizazi kipya Peter, utasikia ama wa muziki watakwambia kwamba labda historia yangu ilikuwa hivi na hivi ndio maana nikaitwa jina hili.
Kwa sababu okay. Okay.
Lakini wasanii wengi wa nyimbo za Injili unakuta jina lile lile ulilozaliwa nalo ama ulilobatizwa ndio hilo hilo unatumia. Ina maana nyinyi hamna historia ama sababu iliyofanya mkaingia kwenye mziki wa Injili.
Sababu zipo na historia ipo. Kwa mfano mimi naitwa Peter Mshana, lakini ukienda kwenye bio zangu na maeneo mengi natumia Minister Peter Mshana.
Hiyo minister si imeongezeka tu. Ni kama tu na ukisema msanii ama producer.
Yes, Minister ongezeka, lakini kwa hiyo majina yana maana. Majina yana maana mpaka mtu anaitwa anajipa jina lingine. Wapo kwenye gospel kuna watu na majina yao wachache, lakini wengi wanatumia uhalisia wa majina yao kwa sababu kwenye gospel tunaamini katika uhalisia na majina yamebeba uhalisia kwa sababu jina lina maana.
Lakini wachache. Aha. Unatarajia Christmas ya aina gani mwaka huu?
Christmas ya mwaka huu mimi natarajia itakuwa ni Christmas kwanza ambayo imejaa shangwe na furaha, nikiwa na maana ninamaliza mwaka, kuna mambo nikiwa nimesha achieve. So mimi na Yesu kwangu anazaliwa kweli. Kuna vitu mwaka huu nimeachieve.
Sasa si ndio tushirikishe hayo mambo mtumishi?
Kwanza nimeachieve kuachilia albamu yangu ambayo ni muda mrefu nilikuwa nikiandaa, ambayo Mungu amenisaidia sasa nimeachilia, lakini nimeweza kutoa kazi yangu pia ya muda mrefu ambayo imekuwa ikisubiriwa, sasa iko inapatikana video yangu, na nimeweza kuachieve nikiwa nimeweza kufikia kwenye maono ambayo nimejiwekea kwenye mwaka huu, kwenye asilimia zile 100 naweza kusema 50 nimefika.
Amina. Sasa hizo 50 ni nini ambacho kimekosekana?
Hizi 50, kwa sababu huku kwenye kiroho tunasema maandalio ya moyo ni mwanadamu, mengine Mungu anafanya yeye, so hauwezi ukakamilisha kila kitu, hauwezi ukawa perfect kwenye kila kitu, so vingine unamwachia Mungu. Ndio maana tuna nafasi ya Christmas kama hivi ku celebrate, kumshukuru Mungu kwa yale machache, alafu mengine yanafuatia.
Wanasema kushukuru ni kuomba tena.
Yes, kushukuru ni kuomba tena.
Mimi nimependa alichokisema kwamba 50% ni ya kwako, 50% ni vya Mungu, kwa sababu ukijaribu hata kuangalia kipindi cha mwisho mambo yanakuwa mengi sana.
Yes. Yeah.
Muziki wa Injili ambao umetoa album sasa hivi, kwa ujumla wake wewe unauonaje? Ushindani na vitu vingine.
Wow. Muziki wa Injili umekuja kuwa muziki wa ushindani sasa, naweza kusema kwenye industry, na watu wanaopokea si watu tu wanaomjua Mungu, hata wale wasiomjua. Watu wanapenda gospel, hata wale ambao bado sio kwamba wako huko kwenye gospel.
Tazama gospel siku hizi kuna
Unaona sasa amapiano kwenye gospel.
mapiano.
Yeah, kwa sababu gospel haina mipaka. Hatuna aina ya muziki wa gospel ambao tunasema nafanya mapiano au nafanya muziki huu kwamba huu ndio gospel. Hatuna identity ile kwamba hii inaonyesha hii ni gospel. Identity yetu ni jina tu linalotajwa mle ndani la Yesu na kumtukuza Mungu.
Si wa Injili, na ulikuwa unatuambia kwamba bado hakuna ule utambulisho wa kipekee kuhusiana na muziki wa Injili.
Yeah. Wa kipekee kwamba aina ya muziki huu ni muziki wa gospel, kwa sababu zamani muziki wa gospel ulikuwa una utambulisho ambao naweza kusema kuna aina ya muziki watu walikuwa hawawezi kuifanya. Sasa tunakuwa na digitali na utandawazi na jinsi siku zinazozidi kwenda muziki unakuwa, kuna ladha kwenye gospel unazisikia wewe mwenyewe unakaa unasikia unasema kumbe kwenye gospel naweza kufanya kitu cha aina hii. Umezungumzia mapiano, umezungumzia hadi mchiriku upo gospel, mchiriku gospel, singeli zipo watu wanafanya. So gospel imekuwa, industry imekuwa, kwa maana hiyo sasa imekuwa na ushindani, nikiwa na maana kuna aina ya muziki tena huko ulimwenguni unapigwa ambao unaweza kufananisha, lakini sasa gospel inakuwa na nguvu kwa sababu yenyewe ni message. Imekera good news, ni habari ya good news. Ni tofauti sana, muziki wetu wa gospel ni tofauti na muziki huu mwingine. Yote ni sanaa, lakini tofauti yake ni kwenye message na kile ambacho kimebebwa ndani. So muziki wa gospel kwetu Tanzania umekuwa. Yeah.
Umezungumzia gospel kwamba inabeba message.
Yes.
Albamu yako uliyoitoa imebeba message gani?
Albamu yangu niliyoitoa imebeba mfalme wa utukufu. Yes.
Maana yake nini?
Mfalme wa utukufu maana yake Mungu yeye ndiye mfalme wa utukufu. Hilo ni andiko limelitoa kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuna mahali anasema astahili yeye kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake, kwa sababu yeye mwanakondoo alichinjwa akautoa uhai wake kwa ajili yetu. So tendo la kutoa uhai wake tayari ni utukufu.
Aha.
Ndio maana tunamuita he is the King of glory. Yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna nyimbo yote ya Christmas hapo kwenye hiyo album?
Maybe utusikilize Yesu amefanya.
Ina nyimbo ngapi?
Kwenye albamu yangu nina nyimbo almost zisizopungua 8.
Aha. Na nikisikia sauti yako ni kama imekauka kidogo, kwa sababu labda ndo maandalizi ya
Yes. All right.
Mambo ya kuhubiri
album. Lakini hiyo haimaanishi kwamba hautatuimbia.
All right.
Hiyo haimaanishi.
Hivi ninavyozungumza hapa nimetoka kanisani.
Najua na huo
Kwenye
na leo kuna
upako sisi tungependa
ibada.
mkesha.
utuambukize.
Yes.
Tungependa utuambukize upako uliotoka nao kanisani.
Okay, okay.
Kwa hiyo hapa Kasrini bwana, kwenye kipengele hiki cha buruda ni maneno kidogo, mziki mwingi.
Wow. Oh.
Kwa hiyo tu bless kidogo walau na wimbo wenye mahadhi ya Christmas kiasi kabla hatujasonga mbele.
All right. Na kuna wimbo mmoja si wangu, lakini napenda the message ya wimbo amefanya ndugu zangu anaitwa Shangilieni. Anasema duniani shangilie, toto Yesu amezaliwa. Dunia shangilie, toto Yesu amezaliwa. Kombozi wa ulimwengu, toto Yesu amezaliwa. Kombozi wa ulimwengu, toto Yesu amezaliwa.
Mtoto Yesu amezaliwa.
Hatari bwana.
Yes.
Unajua kuna movie ile ya Yesu ambayo napendaga kuitazama, ni documentary actually, inaelezea historia ya Bikira Mariam, Maria.
Mm-hmm.
Inaelezea namna ambavyo imetolewa amri sasa na yule mfalme kwamba watoto wote wa kiume
Mm-hmm.
Wow.
Mm.
wauawe, si ndio? Lakini sasa kabla ile amri kutolewa ni kwamba Maria alikuwa na ujauzito na ile eneo ambalo alikuwa amekaa inabidi afukuzwe waondoke.
Okay. Yes.
Wakaenda sehemu wakatafuta kijisehemu hivyo, wakakosa sehemu ya kulala, wakalala kwenye zizi la ng'ombe pale. Kwa wale jamaa wengine wale wakamwambia alama ni nini?
Mm.
Akamwambia mtoto Yesu amezaliwa, alama ni nyota. Na ukiimba ukiwa mkubwa kabisa unakuwa nyota, unakuwa star.
Yes.
Umefikiria kuishi maisha ya kiumaarufu utakapopata ule wenyewe kabisa?
Umaarufu hauwezi ukaukwepa kama uko kwenye spotlight ya hiki ninachokifanya mimi. Unajua umaarufu hauwezi kuwa na excuse. Especially labda ukatae kufanya, ukatae wito. Kwa sababu umaarufu hautaki mtu, ila unakuja kutokana na kile ambacho ume impact. Sasa Yesu amekuwa na impact, ndio maana mimi naweza kusema mtu wa kwanza maarufu ulimwenguni ni Yesu. Kwa sababu na haja yeye ndio ambaye kwa miaka 2000 iliyopita sasa tunamzungumzia. Tunaendelea kuzungumza habari zake Na hatukumuona.
Na hata hatukumuona.
Na watu wanazaliwa kila siku, lakini habari zake zinasemwa mpaka leo. Kwa mimi naweza kusema kwamba umaarufu ukiwa kwenye spotlight hii ya gospel, au ukiwa kwenye hii industry yetu ya muziki wa gospel, hata kama ni mtumishi wa Mungu, huwezi kuukwepa, especially kama unamtumikia Mungu. Kwa sababu lengo la umaarufu haliji ili tu kukupaisha, ni kukipaisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ni kuexpress. Ndio maana ulisema nyota imeonekana. Kwa sababu sisi kibiblia ukizungumzia nyota maana yake ni habari njema. Nyota ile ilikuwa inawakilisha anayezaliwa ana nguvu au nyota. Ndio maana wale mamajusi walikuwa na uwezo wa kusoma nyota na ni wataalamu ambao walikuwa wanaweza kujua hii nyota ina maana gani, anayezaliwa ni mfalme. Na ndio maana ilitokea hata wafalme wengine waliogopa kipindi kile, wakifikiri kwamba anakuja kutawala dunia kwa namna ambayo wao hawakufikiri. Kumbe hapana, yeye si mfalme wa hivyo wanavyofikiri, bali yeye ni mfalme anayekuja kuokoa roho za watu. Kwa ufalme wake ulikuwa ni tofauti, na ndio maana nyota yake ilionekana mashariki. So tafsiri ya kwamba utaukwepa umaarufu ukiwa kwenye industry ni uongo.
Ni ngumu.
Watu wote ambao wameingia huku umaarufu lazima wataupata.
Umaarufu unavyokupeleka katika level ambayo unaanza kuimba pasipo kulitaja jina la Yesu. Kwa maana siku hizi kuna nyimbo za kiimani, kwa maana ya gospel.
Okay.
Watu wanaimba lakini ulisikii jina la Mungu wala hujisikii jina la Yesu. Nyimbo hizi bado zinabaki kwenye gospel.
Wanaoimba na hawataji jina la Yesu. Sasa nimezungumza pale mwanzo, gospel ni good news. Lakini hii good news inategemea wewe unaitupa hiyo good news umebeba message gani? Kutokutaja jina la Yesu hakuondoi uhalisia wa gospel, au kulitaja jina la Yesu hakuondoi uhalisia, ila mwenye message ndo atatupa uhalisia. Kwa sababu naweza kumtaja Mungu nisimaanishe Mungu huyu. Na ndio maana identity yako itatuambia. Unajua watu watakupokea kutokana na wewe unavyokuja. Sisi hatuwezi kukukwepa, na ndio maana maswali mengi kwamba mbona hii nyimbo haijatajwa Yesu, ni kwa sababu labda huyu mhusika naye mwenyewe hajampokea Kristo, hajampokea Yesu. Sababu huwezi kumtaja mtu ambaye hujampokea, na huwezi kumtaja kama hujamexperience. Na watu wote wanaoimba gospel kuna experience wanayo kwenye muziki au kwenye hiyo injili wanayoimba, mahusiano yao binafsi. Ndio maana utamsikia mtu anaimba kama mimi na wimbo wangu Yesu amefanya. Ukisikiliza the message you dance, you enjoy, lakini I sing, nimeimba mimi, nimeimba maisha yangu. Yesu amefanya. Ukisikiliza ndani message itakueleza huyu mtu anachoimba anamaanisha ni yeye, yani anatuambia kutokea kwenye uhalisia wa kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake.
Mungu alifanya nini mpaka ukaimba wimbo?
Number one, Mungu amefanya mambo ambayo mwaka huu sikuwahi kufikiri atafanya. Cha kwanza ameniweka kwenye mazingira ambayo kimuziki sikutarajia itakuwa hivyo. Yani imekuwa ni tofauti sana. Mwanzoni wakati ninaanza huduma au naanza hii huduma yangu ya kuimba, watu walikuwa hawaamini kwenye kile ninachokifanya. So ni kama nilikuwa na struggle sana mwanzoni, na nikaanza kufikiria labda nifanye mambo mengine. Lakini kuna message tu nilikuwa nazipata za nyimbo naandika. Mungu amenipa neema ya kuandika, naandika nikiziimba wanavyozipokea. Sasa jiuliza mbona wanasema huko sijui. Alafu kija huko mapokeo ni makubwa.
Makubwa yako tofauti.
So nikaanza kugundua right hapa sasa kinachopigwa vita sio tena mimi, lakini kile ambacho maybe nimekibeba. So wimbo wangu ni ushuhuda kwamba kwenye huduma sasa kuna kitu nimeona Mungu amefanya, sio mimi ninayeishi sasa, ni Yesu. Yani ukiniona naimba vizuri, unafurahia melody, unafurahia tunzi ninazofanya, sio mimi, ni kwa sababu Mungu amenipa hiyo neema ya kufanya hivyo. Sio rahisi sana uimbe watu wakapokea. Si rahisi sana uimbe mtu akakukubali. Unaelewa muziki ulivyokuwa mgumu.
Yeah.
Si rahisi sana kumconvince mtu kukuelewa, Especially Mungu amekuvuvia, especially umepewa neema na Mungu.
Mshana, hii mtumishi ina maana kwamba unaweza kuja kuwa na kanisa lako huko mbeleni?
Kama Mungu akiniita, na ameshaniita, lakini kama nikiitwa kuchunga kanisa sitakwepa. Kama nimeweza kuitika kuimba, nitaacha kuitika kuchunga kanisa?
Sasa Uwezi.
Yes.
Nilitaka kufahamu pia, turudi kwenye sikukuu za Christmas ama Noeli. Watu wanatakiwa kusherehekea vipi sikukuu hizi? Maana saa hizi watu washanunua Temidayo hapo ana crate zake kama 10 za sio soda.
Okay.
Anajua crate za nini.
Right. Christmas ina mitazamo tofauti. Wengine wanaitem ni sikukuu ya familia, sababu hata ukifuatilia historia ya Christmas kila mtu ana maana yake. Kwetu sisi Christmas ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Kristo, ni birthday, ni kama unavyosherehekea your birthday party.
Birthday.
So birthday hii tunasherehekea kila mwaka, sio kwamba Yesu ndo amezaliwa ile, no, no, no. Lakini kwetu sisi tafsiri yetu, sasa nilete tafsiri yetu sisi, Yesu amezaliwaje kwenye maisha yangu? Huyu Yesu amekuwa na impact gani kwenye maisha yangu? So kile nitakacho display ndo kinaonyesha Christmas yangu. Ndio maana wengine wanasherehekea, wanaikusanya familia, wanapata nafasi ya kumshukuru Mungu, wana display maisha yao kwamba ni Mungu aliyewasaidia. Kwa amezaliwa kwao, ndio maana wamekusanyika kushukuru. Unasikia kuna ile dhana watu wanaenda Moshi nini, watu wanasafiri sana, familia zinakusanyika mahali. Yote hiyo ni tafsiri ya kila mtu anavyochukua Christmas. Wengine pia wanaweza kushiriki kwa namna tofauti na sisi, wakashiriki na miungu yao. Kila mtu hawezi kuzuiliwa namna anavyoshiriki Christmas. Lakini kwetu sisi Christmas ina maana sana. Kama mimi ambaye ninaisherehekea Christmas, nitakuwa na ushuhuda wa yule ninayemsherehekea na kuna kitu amefanya kwenye maisha yangu, au la, kuna kitu kwenye Christmas, kuna mtu anampa labda Yesu maisha yake, inakuwa na maana. Ndo sikukuu inakamilika. Sikukuu haikamiliki kwa kula na kunywa tu na kukutana na marafiki, lakini nimeongeza nini kwenye Christmas hii? Yesu alipozaliwa nini kilitokea? Aliletewa uvumba na manemane. Mimi nimeletewa nini Christmas hii? Ndio maana tunasema kuna Boxing Day, Gifting Day. Hauna mtu anayekuletea zawadi, maana yake Christmas yako haiwezi kuwa na maana, haijakamilika. Ili ikamilike, you supposed to experience kuna kitu kipya lazima kitokee kwako. Ndio tunajua sasa wewe umesherehekea Christmas.
Kwa mtu ambaye hana chochote, hana ndugu, hana marafiki, hamna mtu wa kumjali, yule anaye experience vipi Christmas?
Mtu ambaye hana ndugu, hana mtu ambaye anaweza kuzungumza naye kwa habari ya Christmas na nini, Yesu ni ndugu. Kuna mahali andiko moja linasema yuko yeye anaweza kuambatana na mtu kuliko ndugu. That's why alizaliwa kwenye holi la ng'ombe, alikosa mtu wa kumsaidia.
Nice. Mimi natamani sasa hivi uzungumze na mtu ambaye amekuwa na mwaka mgumu sana.
Okay.
Maisha yake yamekuwa yakipanda na kushuka mwaka huu, na hata hii Christmas ijapokuwa na fedha ndani, machozi ndo yanakuwa yanatawala zaidi, hana furaha yeye na familia yake. Zungumza naye kwa muda mfupi ili kidogo apate moyo, ajione na yeye ni mtu kati ya watu kwenye siku ya kesho.
Kuna mahali Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika nao watakaa milele. Inawezekana leo hauna mtu, hauna ndugu, hauna rafiki, hauna mtu anayekukubali, watu hawakuelewi. Maisha yamekuwa magumu from January to December. Kuna mahali neno la Mungu linasema kama vile mvua ishukavyo kutoka juu mbinguni kamwe hairudi, ndivyo ambavyo neno lake linayatimiza mapenzi yake. Inawezekana huu mwaka mzima umepitia vipindi vigumu, ni kwa sababu hapa mwisho wa mwaka tujamaliza bado mwaka. Maybe kuna kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu alikuwa amekuandalia ambacho wewe ulikuwa unakifikiria. Sometimes njia zake hazichunguziki kwenye maisha yetu. Kwa mimi nikutie moyo, usikate tamaa. Alafu wakati mwingine pia hahitaji sana tuwalazimishe watu kutuelewa. Usiwaforce sana kujua wewe uko kwenye hali gani. Lakini nataka ujue kwamba kama Mungu yuko anaishi, kama usiku unaingia na hujui umeingiaje, I'm telling you, hata siku yako ya kubarikiwa ikifika, hata wale ambao walikuwa wanakuona barabarani, let's say, nao watasema wanakujua Kwa sababu walikuwa wanakuona barabarani.
No. So.
So nataka kukutia moyo, usikate tamaa, kwa sababu you never know Mungu amekusudia nini hapa mwishoni mwa mwaka. You never know mwaka unaoanza utakuwaje kwenye maisha yako. Me, I just want to encourage someone ambaye anatusikiliza na anatufuatilia. Mungu atakusaidia kama unamwamini Mungu. Atakusaidia sana, kwa sababu hawezi kukuacha tu hivi hivi. Naweza kujiuliza hili swali, ameishije mtu, amekulaje mwaka mzima? January to December alikuwa anakulaje? Ameamkaje? Kuna watu bro wako vitandani sasa hivi tunayoongea, wako ICU, hawezi kupumua. Ana pesa mingi benki, lakini haiwezi kumsaidia chochote. Money is not everything, but God is everything.
Hallelujah.
Amen.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.